Okay, YD. Ni aje YD?
Eh bwana, kama kawa.
Fresh sio?
Eh bwana, fresh.
That's why tumekuja kitaani kwenu leo kutembelea, tumekuja kuzungumza mawili matatu. Lakini nilikuwa na swali nataka kuuliza, ni vipi mapokeo ya nyimbo yako ambayo uliweza kuiachia?
Mapokeo ya nyimbo yangu, short niseme imepokelewa vizuri na mashabiki zangu.
Niambie.
Of course kama huku kitaa wamepokea vizuri.
Niko Mwera hivi. Niko Mwera.
Ndio.
Naamini hata katika social network wamepokea vizuri kwa sababu kuna kipindi inashindanishwa, of course inakuwa inashinda.
Kuna interview washikaji huko. Uamini sasa mzee baba?
Kwa hiyo nahisi kama wameipokea vizuri kama hapa nyumbani Zanzibar.
Wewe uko wapi?
Nashukuru kwa hiyo.
Okay, na support kubwa unaopewa na nani labda kwenye muziki wako?
Sikia, unasikia sauti hii hapa, mimi nimeshika kamera, Smart anahoji watu hapo, unasikia mtu anaongea.
Support kubwa ambayo ninapewa of course marafiki zangu, kwa sababu bado sina management.
Anahoji watu, kwa hiyo mimi sitaki kuongea kwa sauti kubwa mzee.
Marafiki zangu, alafu mtu ambaye nakuwa naye sasa hivi of course tunamwandaa sasa hivi Nairobi, nguo moja.
Kwa hawa washikaji hao ndio wenye studio yao. Kwa hiyo tukimaliza hapa, yani napanga process ili tuje mimi na wewe fresh. Bariki. Mshikaji ulimcheki.
Nahisi naye pia ananipa mwongozo wa kufanya kitu ambacho nikafanya nikaishangaza in short Zanzibar. Hivyo.
Okay, haina mbaya. Mama yupo?
Mama yupo, baba wote yupo ndani.
Baba? Wote wapo.
Sema leo wamepata kama nini hivi waliporudi, of course wamerudi church. Warudi church wamepata kama simu wamepigiwa hivyo wametoka.
Wametoka kidogo. Okay, so mbaya, ni fresh sana. Na kuna story labda naweza kasema zipo au labda story zinazungumzika kwamba huku mnakopa mpendani sana wasanii mitaa ya kwenu huku mnakuwa mnachukiana sana, mnatengeneza bifu hapa na pale.
Sasa huko kita
Hiyo ni kweli au uongo?
hiyo hiyo ni kweli inakuwepo.
Ndio. Ipo.
Yes.
Na kuna wasanii wapo ambao naona yani wanazungumza kwamba watu, kwa sababu unajua mimi ni mzee wa chachu chachua, sema ninapokuwa nafika maeneo yangu nakuwa nataka kujua kwamba ni kweli huku kwa kitaa cha kwenu kwamba kuna wasanii ambao wapo hapa tani. Wewe ushakugombana na msanii?
Mimi kama mimi. Mimi kama mimi sijawahi kugombana na
Je, kumsagombana na msanii? Okay, ushakusikia kwa wasanii wanagombana huku?
hivyo. Kuna watu wanakuwa wanajifanya wanavimba sana, unajua.
Ndio.
Wanavimba.
Hususan kama nani ambao unayemfahamu au unaoshia kumsikia?
Mimi sitaki kunichachua.
Sasa sitaki kukuchachua, nimeuliza tu ukitaka kufahamu na kutaka kujua, kwa sababu mengi yanazungumzwa, kwa sababu hii ni Mwera, afu hiki ni kitaa chenu, mnajua mengi na mnafahamu mengi na mengi ambayo mnakuwa mnayaona.
Sasa
Lakini sio mbaya kwa upande wangu, utajisikia kama kutaja au kutotaja au kuzungumza kutokuzungumza, lakini sio mbaya. Mimi nilikuwa nataka kufahamu, je, hizo zile slogan zinazozungumzwa zipo au hazipo?
issue hizo zipo, lakini singependa mimi nizungumzie kwa sababu gani?
Au sio?
Nitapozizungumzia hizi issue, nafikiria kwa washabiki zangu, alafu hapa tupo wasanii wengi, kwa hiyo watanichukulia vibaya tofauti, alafu nikimtaja mtu ambaye wanajisikia hivi hivi na kwa au kama watakuwa wananijengea hivi, na wakati mimi niko naye siko hivi.
Tofauti. Hauko hivyo. Okay, haina mbaya. Ni mapokeo gani au kuna kitu gani ambacho ni cha tofauti nje ya mziki wako ambao unaofanya unahisi kina kiko best sana kwako?
Kitu ambacho kipo, yani kipo best sana kudance.
Dance.
Like yani na
Sina mziki hapa, sina mziki hapa, unajua. Mwanangu mziki nitapata wapi? Unajua huyu jamaa mimi ananitambia dance, unajua. Alafu nyewe mnasema madensa, mnajua ngoja kwa nini hapa niulize kitu
hivyo.
Basi ngoja tukupige makofi basi tuoneshe vitu smart.
kimoja. Ngoja niulize kitu kimoja. Kwa nini huku wengi sana ni madensa alafu ndo wanaenda kwenye mziki? Kwa nini?
Unajua kipindi tuko pamoja kwa watu wote wana, kwa mfano mimi nilikuwa niko zangu Dar es Salaam ndo nafanya shughuli zangu za dance kama nilivyokuambia mwanzo. Nilipokuja zangu hapa Zanzibar nilikuwa nafanya mpira zangu za kudansi town na watu wakubwa kule kina Chipe kina nani. Kwa mwisho wa siku nikaja nikamia zangu Mwera. Kuingia Mwera mimi siku ya kwanza sasa naingia hapa, kuna mshikaji hivi mdau naye pia katika masuala ya muziki anaitwa Rafi. Nilikutana naye nikamwambia bwana ndugu yangu, kwa sababu tushai kuishi pamoja Dar es Salaam. Nikamwambia mimi natafuta crew ambayo tutakuwa nafanya ninacheza. Kwa hiyo tuongea ile kitu akaniambia poa, mimi nitakuunganisha na watu. Kwa hiyo kuja kuonyesha watu nikaja nikakutana na YD kwa mara ya kwanza ndo nikaonana naye. Junior Skills, shanifahamu na madensa ambao mimi binafsi ambao niko nao ndo timu yangu. Pia tukaona tukawa wengi kabineti moja. Kwa hiyo mwisho wa siku anafanya mazoezi kitu kimoja. Lakini mimi nilikuwa siimbi wala YD haimbi wala Junior haimbi. Kwa hiyo imeenda enda imeenda enda. Binafsi nikajiingiza katika mziki, kwa hiyo nimeacha masuala ya kudansi ile kawaida mitaani. Mimi nikanafanya mziki.
Mwisho wa siku imeendaenda Junior naye akaingia katika mziki, akanafanya mziki.
Mm. Mm.
Waidini akafanya mziki. Kwa hiyo vile vitu ambavyo vya nyuma vimepitia na mziki anauimba, kwao ni vitu kimoja, sababu mziki na dance ndo kitu kimoja.
Mm. Yeah.
Kwa mwisho wa siku mtu lazima ajitape kwa stejini, kwa sababu show nzuri ni ile show ambayo mtu unacheza na mashabiki.
Okay. Hivi kuna utofauti wa show ya kucheza show uko na madensa na show ambayo uko wewe stejini peke yako, ina utofauti gani?
Unaambiwa siku zote amsha lolala.
Amsha lola.
Unakuta mtu yuko pembeni pale ameshika glasi yake anakuangalia tu kama hivi unaimba imba tu, lakini mtu kidogo umefanya papa papa umeangushia shingo, mtu asema yes, lazima aache kile kitu akuangalie kwanza kwa umakini, na hata zogo afanye mwenyewe unakuwa unapata munkari na juhudi zaidi ya kufanya kitu kizuri pale stejini.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Bwana, mimi nimependa sana kwa sababu na nimesikia yani huku kitani, kwa sababu nilikuwa sina jibu, yani nilikuwa najua kitani kwenu kwamba nyie ni noma sana kwa kusheki. Kweli? Kuna jamaa mmoja ana sheki huyo.
Jamaa gani?
Utamweza, mtamweza?
Ah, mimi yoyote tuniletee.
Bishi wa boko.
Mbishi Mavoko mnamjua?
Mimi yoyote niletee.
Ah, huyo alikoko. Marichi Mavoko eh.
Ingia kwa kichwa. Ba, wewe densa Rich Mavoko mnamfahamu jamaa mmoja.
Na nakumbuka.
Densa Rich Mavoko mimi siwezi kumfahamu, ila nishaka na madensa Wasafi wa Harmonize.
Okay, wakina wa madensa wa Harmonize wale wanafahamika.
Akina Chawida, wale nishaka nao.
Rich Mavoko kabla hajaingia WCB, waona bado yuko WCB, kuna jamaa mmoja anaitwa nani anaitwa Mbishi Mavoko. Na hilo jina Mbishi Mavoko alipewa na mshikaji. Unaona bwana akafanya hivyo vitu. Yupo, tuko naye mshikaji wangu sana. Yeye sio mshikaji, ndugu wangu. That's why naweza mimi pia naweza nikasema mimi pia ni dance. Unaelewa? Mimi nimeanza kwenye masuala ya dance. Niko na Mbishi Mavoko. Hapo hajaitwa Mbishi Mavoko. Hapo alikuwa anaitwa Rangi ya Dimu. Unaelewa? Skuli skuli Mbezi High School. Si ndio mkuu? Mbezi High School kitambo hicho, au sio? Kwa sababu huyo jamaa ni mtu mmoja amazing sana, au ni mtu mmoja ambaye tumepiga wote shule, tumemaliza. That's why tukawa tunaangalia tuna bench tunaenda wapi. Kila mtu akasema bwana mimi nitakuwa kwenye muziki, nitakuwa huku na kwa kila mtu akachagua vitu vitatu. Naye Mbishi Mavoko naye anaimba. Yeye ndio pia mlijua. Ndugu yetu hatuna kwa kuta. Lakini that's why nitapenda one day siku tukutane kwa pamoja. Si nitaweza kutafuta muziki, si nitafanyaje, nataka nione nani mkali.
Ah, poa tu. Unajua tena.
Au sio? Mimi nataka nione nani mkali kwa sababu Mavoko anajikubali. Yaani Zanzibar anasema hajaona.
Kesho kutwa tuna show atakuwepo.
Kuwepo atakuwepo, lakini na anaweza yuko nyuma ya kamera kwa sababu ndio mzee wa chachu chachua.
Jamaa hajiamini huyu.
Siku zote naambia kitu eh?
Au tupate laza kidogo. Laza kidogo ni?
Hamna.
Eh?
Sasa hivi hapa tuna muda afu hata lafuzi yangu kidogo hapa siko sawa kivo ya.
Hamna muda. Au unaumwa? Iko kiumbe unajua. Jamaa uko busy au?
Unajua mtu ukifanya kitu anatakiwa ujiamini, huwezi ukamsifia mwenzako wakati wewe mwenyewe kile kitu unakifanya.
Kweli.
Unakipata na unaelewa na unafahamu.
Yeah. Ila kinachotakiwa tu
Uliniambia kwamba msanii unayemkubali Msami, sio? The way kwamba kitu ambacho anachokuwa nakifanya.
Msami namkubali sana. Yeah, namkubali sana Msami na natumaini
Unaweza kufanya zaidi ya Msami?
siwezi kufikiria kwa sababu Msami kiukweli ni mtu ambaye kama jini tuseme au shetani.
Mm.
Mimi Msami da siwezi nikafikiria kama nitafika stage yake, ila natamani au na jitihada sana kufikia kama alivyokuwa Msami.
Mm. Okay, ina mbaya. Niambie bro.
Fresh kama kawa, bomba kabisa.
Mishe vipi? Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hashim Omar.
Hashim Omari, mdau, msanii, ni mdau wa mziki kutokea nyumbani Zanzibar.
Mimi ni mdau. Yeah. Kutoka nyumbani Zanzibar.
Okay, haina mbaya. Mimi nimefurahi sana. Jina lako la umaarufu katika mji wenu, katika jiji lenu unaitwa nani?
Mimi jina langu ni hilo tu, sina jina la umaarufu.
Hilo hilo au na jina umaarufu? Hashim.
Hashim Omar.
Hashim. Kwa nini S hiyo hapo kichwani?
Ah, hii kawaida tu.
Au Salome? Au Salma?
Ona sana mambo yake.
Mambo sisi tuna mambo zetu bro. Kwa sababu mtu anaweza kama unamaanisha.
Ndio.
Si unaona mimi?
Ndio.
S C.
C.
Unajua nani? Nitakutajia baadaye.
Cristiano nimeshajua.
Mara pop. Okay mshikaji, wewe ni mdau wa huko, wewe ni mdau mkubwa wa muziki nyumbani Zanzibar.
Ah, sio mdau mkubwa ila ni mdau tu ambaye wa kawaida napenda tu muziki kusikiliza na type kidogo nampa big up mdogo wangu Shikide hapo nini.
Nadhani eh? Wa kawaida. Mm. Eh.
Najua nimetoka mbali kidogo kumfuata yeye, kanialika na yeye. Kaniambia mwanangu nimekuja mwanangu na 1 2 3.
Au sio?
Kwa hiyo nimekuja kwa support ya.
Au sio? Au sio?
Ndio maana yake.
Changamoto gani ambazo unazoziona kwa Dogo Shikide anapokuwa anafanya muziki wake?
Changamoto zipo kwa sababu kuna underground wengi wanaojitahidi na wakuja.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nampa tu nini na saa kumwambia kwa na yeye akaze buti.
Au sio? Afike sehemu fulani ambayo unaona unapohisi.
Afike sehemu ambayo anayotarajia.
Okay.
Siwezi kumwangusha angusha ile kumpa maneno yako kwa bwana fanya hivi fanya hivi, Bwana.
Wewe unahisi hapa nyumbani Zanzibar unamfananisha na msanii gani Dogo Shikide?
Hapa nyumbani namfananisha na msanii mmoja kuitwa Hemeji.
Hemed Music.
Yeah.
Unamfananisha naye sana.
Namfananisha naye sana jamaa.
The way jinsi anavyofanya.
Yeah.
Pale nyumbani Dar es Salaam labda.
Kwa nyumbani Dar es Salaam bado sijamfikiria.
Bado hujamfikiria msanii gani ambao unamfananisha naye?
Yeah.
Okay. Unahisi kwamba wasanii wa Zanzibar wanafanya vile ambavyo inavyokuwa inatakiwa katika muziki wao wanaotengeneza hapa nyumbani Zanzibar?
Bado.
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 Nini kinachosababisha?
Kinachosababisha kwanza naona kuna utofauti wa bara moja, lakini sasa kuna utofauti wa uimbaji.
Ndio. Yeah.
Kwanza tukichukulia studio zetu za hapa.
Yeah.
Nikisikiliza muziki wa hapa sana, alafu nikisikiliza wa kule nyumbani, naona kuna utofauti kwa mambo fulani.
Yeah. Ndio.
Kwanza maproducer wapo wanapenda kupiga muziki ile beat yao hawabadilishi.
Hawabadilishi, zinafanana.
Zinafanana.
Okay. Hapa nimepata kitu sasa. Biti zao zinafanana.
Zinafanana, ina maana hawawezi kubadilika kutokana na vile beat zinavyofanana.
Alafu
Dogo Shikide kishaletea nyimbo kama kadhaa hivi, nikizisikiliza zote beat zinafanana.
Okay. Kwani hakuna kubadilika, labda unaenda kwa producer huyu, producer huyu, producer huyu. Alifanya kwa producer mmoja au ndio producer tofauti?
Alifanya producer mmoja.
Ndio.
Lakini sasa anaweza kubadilisha producer mwingine.
Yeah.
Sasa tunakuja kwenye mambo ya pesa.
Ya pesa. Okay.
Kutokana sisi underground na yeye ndio hivyo, pesa yeye hivyo, inakuja ile sehemu ambayo naiweza mwenyewe.
Bwana da, mimi napenda sana kwa sababu nataka kujua, nataka kufahamu zaidi na nyumbani hapa Zanzibar, kwa sababu wengi wanakuwa wanazungumza na wengi wanakuwa wanasema bwana muziki hapa au bwana wasanii wa hapa hawataki kuimba na nini. Okay, wewe unahisi kwamba wasanii wa hapa wa kijituma watafika pale sisi tunapotaka?
Kweli kujituma nafika huko, lakini sasa kuna baadhi ya kitu kingine mimi nakichukia kidogo kwa wasanii wa hapa.
Ndio.
Kama kuna juzi kati kuna show ilifanyika wapi hapo klabu ya Intel.
Yeah.
Nikasikiliza wasanii kama wawili hivi au watatu.
Yeah.
Baada ya kutumia majina yao wenyewe halisia, wakawa wanatumia majina ambayo sio yao.
Yeah. So yeah.
Kuna mmoja anajiita msanii mmoja wa nini wa mwigizaji wa India. Unaona?
Ameshukuru.
Umeona? Mmoja anajiita sijui nani, sijui Sheikh Kumar, mwingine anajiita nani sijui.
Sheikh Umar.
Nikaa nasema hao wasanii wa hapa kwetu, kwa nini wajitumie majina ya watu wa mbali sasa? Hivyo hivi watapoteza mashabiki namna hii.
Eh.
Kiukweli kama mimi niko nasikiliza sana nyimbo zao na niko nazipenda sana, lakini kwa wanapobadilisha badilisha majina
Eh. Upendi.
sifikiria kabisa.
Uifati yani uone umuhimu wake wa kubadilisha majina.
Sijaona umuhimu wa kubadilisha majina baada ya kutumia jina lake mwenyewe halisia.
Okay.
Hiyo nayo inawapotezea mashabiki.
Kwa sababu sio wote wanakuwa wanampenda Amishpur.
Umeona?
Sio wote wanakuwa wanampenda Amitabh Bachchan. Wengine wanakuwa wanapenda, wengine wanakuwa hawapendi.
Yaani ndio hivyo. Hawapendi. Sasa wao ndio hivyo.
Okay. Nini maono yako katika muziki wa nyumbani Zanzibar miaka 5 ijayo?
Maono yangu bwana, baada ya miaka 5 tutakuja kuwa vizuri na sisi.
Itakuwa vizuri.
Tutakuwa vizuri.
Unahisi ni msanii gani ambaye unahisi wa kwanza atakaweza kutoboa atafika kwenye nyanja fulani?
Nahisi tutakuwa vizuri.
Sultan King. Na kweli Sultan King atafanya hivi. Lakini kwa Sultan King atoe ngoma sasa hivi, unahisi
Sijajua vipi kwa sababu simfuatilii sana kwenye mambo yake.
Sawa sawa.
Umeona? Ila tunapenda kusikiliza muziki fulani, lakini sijapata uwezo kujua kama sasa hivi anafanya nini na muda huu anafanya nini, lakini nahisi yule akifanya vizuri atafika mbali.
Kama nitawahi nitakuja hapo kwa sababu
Ngoma moja Sultan King ambayo unaikubali.
Mahali.
12 mna mlecho.
Mahali. Na msanii gani mwingine unayemkubali hapa nyumbani Zanzibar?
Alikuwa Chabi Six, lakini kashanipotezea siku hii yani.
Chabi Six. Kwa nini sasa?
Baada ya kubadilisha jina anajiita Boy.
Anajiita nani? Boyka. Aha.
Nilikuwa namkubali kweli yani jamaa.
Yaani wewe mwanangu wewe, yani kwamba wewe nimekuelewa kwamba wewe msanii akibadilisha jina akajiita mpiga na ngumi, akijiita msanii kuimba movie, yani kutengeneza movie, wewe ufeel kabisa yani.
Yaani tunapotezana kabisa.
Kwa hiyo mimi nitawaambia bwana, msibadilishe majina, msijiite kina Boyka, sio akina Sheikh Umaru, sio akina nani. Kwa hiyo ni huo, yaani huo ni maono yako wewe.
Huo ndio mmono wangu mimi.
Kwa wasanii kuweza kubadilisha majina design kama kujiita sijui wao kwamba ni waigizaji wa movie au sio? Okay, una maneno gani kuhusiana na una maneno magani ya kuzungumza kuhusiana na muziki wa nyumbani Zanzibar na ushauri wako unaotoa?
Ushauri wangu niwaambie tu wasanii wakubwa na underground wajitahidi tu kukaza.
Au sio?
Mwisho wa siku watafanikiwa.
Au sio? Okay, fresh. Mbaya, mimi nashukuru sana mwanangu. Mimi nafurahi sana tumepiga story pamoja, tumezungumza mawili matatu.
Poa poa. Hata mimi nashukuru zaidi kwa kuja kutembelea kama huku yani.
Mimi unanifahamu?
Sijakufahamu.
Ushakunisikia jina?
Nakusikia tu kwenye kipindi fulani.
Au sio? Mimi naitwa Smart Purple Lalila, mzee wa chachu chachua, mzee wa chapu haraka kama mwalimu wazangu, mzee wa Beat Zone ya kijanja ndani ya Soba FM 102.9 kutoka pale Mbweni mjini Zanzibar.
Yeah.
Ni mzee ambaye wanamuita arudi nyuma ila akienda mbele ndo amepewa mabomu ya kutosha.
Basi mia mia mwanangu.
So mbaya mwanangu, tarehe 19 nini tukutane pale?
Basi mia mia.
Nani si unapajua pale gofu? Gofu njoo tarehe 19 uje uone vipaji vingine ambao maybe naweza nikapata msanii mwingine akaja, mtangazaji mwingine akaja soon hivi tukawa nao pale.
Napajua fresh. Basi poa poa.
Umeona bwana, hilo ni jambo la msingi.
Basi poa, haina tatizo, tuko pamoja.
Hawa jamaa watakuja kuperform.
Ndio.
Umeona, na I think na YD naye pia anaweza akawepo katika list yako na nini.
YB.
Kwa sababu lazima niangalie na tunakuwa na tunafanyaje na wasanii.
Sawa sawa.
Tumekuja kupiga story mbili tatu. That's why hii issue itaenda moja kwa moja kwenye YouTube channel inaitwa Smart Chap TV.
Sawa sawa.
Then pale Smart Chap TV utaweza kuona, utaweza kujiona wewe mwenyewe, utaambia hata washikaji, mwanangu subscribe ili uweze kuonana huko ndani. Umeona, tuna subscribe. Yaani pale kwenye inapotokea chini pale kuna subscribe, una subscribe alafu unabonyeza kile kikengele pap.
Au kibox chini. Pap.
Kila story inayotoka unakuwa unaiona na nini kinachopita.
Basi mia mia mwanangu, hamna noma.
Au sio? Karibu sana mwanangu, namba mimi nashukuru sana bwana.
Poa poa. Asante.
Kwa sasa wanangu, nadhani la ziada litakuwepo. Jamaa chill boss is a big boss ajala msosi.